Wakristo wa Syria wamehudhuria ibada za usiku wa Krismasi kwa mara ya kwanza tangu kung'olewa madarakani kwa Rais Bashar al-Assad mapema Desemba 2024. Huko Sednaya, Syria, umati mkubwa ulijikusanya karibu na nyumba ya watawa wa kihistoria usiku wa Krismasi kushuhudia kuwashwa kwa mti mrefu wa Krismasi uliopambwa kwa taa za kijani zilizoangaza. Sherehe hiyo ilitoa muda wa furaha katika mji uliojeruhiwa na zaidi ya muongo mmoja wa vita na gereza lake maarufu ambako makumi ya maelfu walizuiliwa. Familia na marafiki walisimama karibu na mti huo uliokuwa umeangazwa, wengine wakiwa wamevaa kofia za Santa, huku wengine wakiangalia kutoka paa za nyumba, wakati bendi ilipiga mziki wa sherehe na fataki zikiangaza anga la nchi hiyo. Mwaka huu ni tofauti, kuna furaha, ushindi na kuzaliwa upya kwa Syria na kuzaliwa upya kwa Kristo, amesema muumini aliyejitambulisha kwa jina la Houssam Saadeh. Naye Joseph Khabbaz ameeleza matumaini ya umoja kati ya madhehebu na dini zote nchini Syria. Viti vya kanisa Mama la Damascus katika mji mkuu wa Syria vilijaa waumini wa rika tofauti, vijana na wazee wakiwa wameshika mishumaa huku nyimbo za dini zikiujaza hewa na kupaa ndani ya kanisa hilo. Saa chache kabla ya ibada, mamia ya waandamanaji mjini Damascus walikusanyika kulaani tukio ambapo mti wa Krismasi ulichomwa moto katika maeneo ya vijiji na vya kaskazini mwa mkoa wa Hama, magharibi ya kati mwa Syria. Wakiwa wamebeba misalaba ya mbao, walipaza sauti wakisema, na nukuu, "Sisi ni askari wako Yesu, kwa damu na roho zetu tunajitoa kwa Yesu, na watu wa Syria ni wamoja." Mwisho wa kunukuu. Disemba 9 mwaka huu, Rais Bashar al-Assad alipinduliwa madarakani na kukimbilia nchini Russia baada ya kundi la waasi likiongozwa na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS ambalo lina historia ndefu inayohusika katika mzozo wa Syria. HTS limetangazwa kama shirika la kigaidi na Umoja wa Mataifa, Marekani, Uturuki na nchi nyingine. Kundi hilo lilihitimisha utawala wa miaka 24 ya Assad aliyerithi madaraka kutoka kwa baba yake Hafez al-Assad. Ni mji aliozaliwa Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita, lakini kwa sasa uko shakani kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Israel na Gaza. Ni mwaka wa pili sasa mji huo wa Bethlehem ulioko Palestina katika ukingo wa Magharibi na unashindwa kuadhimisha siku hiyo. Bethlehem, mji ulioko ukingo wa Magharibi unaokaliwa na mabavu na Israeli ambao Wakristo wanaamini kuwa ndio mahali pa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, unaadhimisha Krismasi nyingine ya huzuni chini ya kivuli cha mauaji ya kimbali ya Israel huko ukanda wa Gaza. Usiku wa Krismasi siku ya Jumanne, mji huo ulikosa furaha ya kawaida ya sikukuu bila ya taa wala mti mkubwa wa Krismasi kupamba uwanja wake wa Manger, bila ya umati wa watalii na bila bendi za vijana zinazotembea kwa garide ambazo kawaida hufanya tukio hilo kuwa la kipekee. Baadhi ya waadhimishaji wa Palestina walitembea kimya kimya kupitia mitaa tofauti na bendi yao ya muziki wa shaba yenye kelele, na baadhi walibeba bango lililosema, na nukuu, "Tunataka maisha na sio kifo," mwisho wa kunukuu. Vikosi vya usalama vya Palestina kwa upande mwingine vilipanga vizuizi karibu na kanisa la kuzaliwa lililojengwa juu ya mahali ambapo inasadikiwa Yesu alizaliwa na mfanyakazi aliyefuta vikapu vya takataka. Papa Francis ametoa wito wa amani akihubiri katika ibada ya Krismasi, ambapo kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametumia baraka zake ya Urbi et Orbi kwa jiji na kwa dunia ya mchana kuomba kusitishwa kwa mapigano au angalau kuboreshwa kwa hali ya raia katika mizozo ya Ukraine, Gaza na Sudani. Na nukuu, "Tusikie kelele za silaha zisitike katika Ukraini inayoratibiwa na vita, alisema kutoka kwenye balkoni ya Basilika ya Mtakatifu Petro, na iwe ujasiri wa kufungua mlango wa mazungumzo na ishara za majadiliano ya kukutana ili kufikia amani ya haki ya kudumu. Mwisho wa kunukuu. Akizungumzia kuhusu mzozo huko Gaza, Papa Francis ameita hali ya kibinadamu yenye uzito mkubwa katika eneo hilo. Naye Mfalme Charles wa tatu na baadhi ya wanafamilia wa kifalme ya Uingereza wamehudhuria ibada ya Krismasi katika kanisa la Sandringham Baada ya mwaka ambao mwanawe na mrithi wa kifalme Prince William alieleza kuwa mwaka wa magonjwa kwa familia. Mfalme Charles na Malkia Camilla walitembelea umbali mfupi kutoka kwa nyumba ya hiyo huko Norfolk, kusini mashariki mwa Uingereza, hadi kanisa la Mtakatifu Mary Magdalena, wakipita kuashiria watu waishio na matumaini. Walijiunga na Prince William, mkewe Kate na watoto wao George, Charlotte na Louis karibu na kanisa hilo. Katika hotuba yake iliyorushwa kutoka kanisa la Hispali ya zamani ya Middlesex katika jiji la London, mfalme amepongeza majibu ya jamii kwa machafuko ya majira ya kiangazi ya Uingereza na kuwashukuru wafanyakazi wa matibabu ambao wamemhudumia yeye na Malkia wa Wales kupitia matibabu yao ya saratani.